VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye maji Gazgose. Nyuma ya kamera niko na Director Toz. Na leo kwenye best interview niko na kocha wa timu ya Regideso ambaye anajua mikakati yote ya Regideso hadi kufika hapo alipofikia. Inakuwaje kaka?
Ah, fresh inakuwa Unyama mwingi mzee.
Unyama. Naona umedance.
Da se raha na hapa haina kifaa ise.
Vipi tuzungumzie swala zima la mchezo wa leo. Wewe kama kocha ulionaje mchezo wa leo? Licha mmefunga ila kuna mahitilafu ambayo uliyaona, huenda kuna vitu ambavyo mlifanya vizuri. Wewe kama kocha unaonaje mchezo wa leo?
Ya mchezo ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa ni mzuri. Hitilafu ndio inayotegemea inawezekana kwenye timu kwa sababu kipindi cha kwanza walitumiliki sana kati. Ikabidi nikae chini tafakari, tulivyoenda mapumziko, tulivyorudi ikabidi niandae vijana wangu vizuri, niwaelekeze. Nape maelekezo, lakini nimeshukuru Mungu maelekezo ambayo niliwapa walifanyia kazi. Na walitumia kazi kabisa.
Maelekezo uliowapa waliyafanyia
Maana mimi nilikuwa na asilimia 90 za kufunga dakika 90 nifunge SD.
au sio bwana?
Ya, yani mimi kwenda kwenye mikwaju penalty hiyo alimisi mpaka final. Nafunga dakika 90 nafunga kwa shafunga goli.
Kwa mbinu zako ambazo ulizitumia mechi ya siku ya leo ni mbinu ambazo hujawahi kuzitumia kwenye mechi aina yoyote.
Ya, mimi leo niligeuza kwa sababu naona mbinu ambayo natumia muda mwingi wapinzani wangu wanazijua, wanaziweza haraka.
Wanaziweza haraka.
Ndio maana mimi kwanza nafanya mbinu nikiwa wameziweza nageuza mbinu kipindi cha pili.
Vipi unahisi wapinzani wako kujua mbinu zako ni kitu gani kinachosababisha mpaka wajue mbinu zako? Au labda kuna watu ambao wanakuzunguka, watu wako wa karibu?
Amna, unajua nao wachezaji nao wamefunzwa, nao wana makocha kama mimi. Na mchezaji mzuri mechi ikianza inabidi anabidi amsome mchezaji mwenzake, anamsoma jamaa ikoje, mko vipi? Na mbinu anasoma uwanjani. Kocha akili anakaa anaangalia, jamaa anacheza mbinu gani? Unajua ukijua inakuwa rahisi sana kufanyaje? Kwa miliki. Maana niliwasoma watu wa SD Sport nikawasoma nikaona hao nitaweza tu.
Utaweza.
Nikabadilishe nifanye mbinu nyingine ili ndio maana nikaamua saidia nikapata ushindi.
Licha ya hii mechi ya siku ya leo tunatambua kwamba Jumapili ni finali na wewe ni mshindi wa kwanza, unatarajia mshindi atakaye pita kwenye mechi ya kesho ndio utakutana naye. Kutokana na miundombinu ambayo ulibuni mechi ya siku ya leo, unahisi mechi hiyo ya Jumapili ambayo ni finali utatusua kweli?
Ya, mimi tu niseme kweli na wasubiri kwa hamu.
Unawasubiri.
Kati ya Odari pamoja na R1 na wasubiri kwa hamu waje.
Kwenye best interview niko na shabiki sugu wa Regideso Bito.
Mimi nipo tu.
Inakuwaje kaka?
Safi mzima, unyama.
Unyama. Naona umedamshi.
Nipo kama kawaida.
Au sio bwana? Wakumuita nani?
So mbaya, so mbaya.
Wakumuita nani vile wakumuita nani?
Mi Ami Samuel Bini Mtambala ndo jina langu.
Ami Samuel Bini Mtambala.
Bini Mtambala ndo majina yangu hayo.
Ndio majina yako.
Ndo majina yangu.
Unajisikiaje na matokeo ambayo umeyapata muda huu? Lakini tambua kwamba muda hujaisha.
Yaani najihisi furaha,
Lakini mechi haijaisha.
kubwa ambayo sio kifani.
Mechi haijaisha.
Natambua mechi haijaisha, lakini watoto tuliwapa chance wakachezea. Baada ya kuchezea tushawacharaza, mambo yameisha.
Wacharaza.
Tushawacharaza, mambo yameisha kabisa.
Kweli mambo yameisha kweli.
Mambo yameisha.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao watacheza siku ya kesho ambao ni RA pamoja na Odari?
Hodari, hodari, hodari. Na msubiri yoyote yule, au hodari au LA, aje nimcharaze tu.
Aje umcharaze.
Aje nimcharaze, kombe hii ni ya kwangu.
Kombe ni ya kwako.
Haina mbambamba ndugu yangu.
Au sio bwana?
Kombe ni ya kwangu hakika kaka.
Basi neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV Online pamoja na mashabiki wa timu yako ya ON.
Regideso Bito. Naam, hilo neno nawaambia wanisubiri, kombe lipo on air muda wowote tunalisubiri kwa makini, kombe litatua on air. On air na Bito.
Au sio bwana?
So mbaya ndugu yangu.
Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online, ni GKG Professional kwenye mic ya Gaskosei. Nilikuwa na moja kati ya Ami Samueli, moja kati ya Bini Mtambala, moja kati ya mashabiki wa Regideso, mashabiki sugu, na sina mengi ya ziada.
Ami Samuel Bini Mtambala Regideso.
VibrationTV, burudani masikioni pako.